Bwana, ikiwa ni masaa 13 tu yamepita tangu msanii Diamond Platnumz aweze kuachia video ya Mtasubiri track number 4 kwenye EP yake ya 4 First of All. Sasa kumekuwa na maneno maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na video hiyo ambayo ilitoka siku ya jana na mpaka sasa ina watazamaji zaidi ya 700,000 kupitia platform ya YouTube. Soudy Brown, mtangazaji wa Clouds Media, ni moja kati ya watu waliotia neno katika video hiyo ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Zuchu kuhusiana na swala zima la usalama wa Zuchu kwenye ile sini ambayo Zuchu anaonekana amepanda bodaboda. Soudy Brown aliposti kipande hicho cha clip na kuandika ujumbe unaosomeka: kwa nini Zuchu hajavaa helmet wakati amepanda kwenye bodaboda? Akaweka alama ya kuuliza. Hata kama wanaigiza kwenye hii music video, bado umuhimu wa kumlinda huyu binti wa legendari Khadija Kopa, Zuchu, labda kama walimweka Stana, mtu wa kuigiza kama Zuchu kwenye sini za hatari. Lakini kama huyu ni Zuchu original, alitakiwa kutoruhusiwa kufanya sini hii bila ya kofia ngumu kwa ajili ya kumkinga na madhara ikitokea ajali. Au alioneshwa helmet akaiona ni chafu kama ulivyo utamaduni wa bodaboda wengi. Zuchu, hata kama ulikuta kofia chafu kukataa kuivaa ni unyanyapaaji kwetu sisi Waswahili. Hizi ndizo helmeti zetu. Akaweka kiemoji cha nyani kile kama anaona aibu hivi. Soudy Brown anaendelea kuandika, au tufanye yeye aliamua tu, ikitokea helmet ya abiria haikuwepo, Zuchu alitakiwa kuwafikiria kina dada wengi wanaomshabikia. Anatakiwa kufikiria kuwa leo hata akichubuka tu kichwa chake kuna maelfu ya fans wataumia na yeye. Sasa ingetokea ajali siku hii, Zuchu angeumiza mioyo ya watu wangapi kihisia? Akaweka alama ya kuuliza. Kingine cha muhimu ambacho Zuchu alitakiwa afikirie kabla hajaigiza sini hiyo, akumbuke kuwa yeye ni role model wa kundi kubwa la vijana. Hivyo basi kupanda bodaboda kwenye filamu bila ya kuchukua tahadhari, ajue kuna watu wengi watamuiga na kuona huo ni mtindo mzuri wa maisha, kumbe huo ni uvunjifu wa sheria inapofanywa nje ya uigizaji. Diamond naye hamuonei huruma Peace Kali? Akaweka alama ya kuuliza. Soudy Brown akamalizia kwa kusema next time alitakiwa afikirie mara tatu tatu. Amewatoroka wanakwaya wenzake, kaenda kujidandia bodaboda bila helmet, yani simu moja tu, kisa kwichi kwichi. Akaweka tena vile vi-emoji vya kuona aibu. Sasa kupitia posti hiyo hiyo ya Soudy Brown, Zuchu akaona amtolee uvivu Soudy Brown, akajibu kwa kusema, naelewa mwaya, unatafuta zako riziki, hali ni ngumu upande wenu, walau vitu kama hivi vinakupa viji likes na comment. Zuchu akaweka kiemoji cha kucheka. Sasa baada ya Zuchu kumjibu Soudy Brown, Soudy Brown na yeye kwa sababu ndiye alianzisha, akaona haina jinsi, inabidi amjibu Official Zuchu. Official Zuchu, mtoto wa Kopa aka Mwanakwaya, umetisha sana kwenye chupa, ila ndo nini kutoroka chachi na kukimbilia kwenye kwichi kwichi, una mabalaa wewe. Akaweka kiemoji cha kushangaa. Nikuambie ukweli, anakupenda sana, hawezi kuruhusu uwe kwenye riski kubwa namna ile. Bigi angekukumbusha uvae helmet au angeweka stana afanye shughuli hiyo, ila Peace Kali usingepata madhara ya aina yoyote. Ajali za bodaboda ni nyingi mno dada yangu, shtuka. Next time usirudie, akupandishe Royce Laws. Kisha akaweka emoji ya kushukuru. Soudy Brown bwana. Hayo ndiyo ambayo maoni ya mtangazaji wa Clouds Soudy Brown baada ya kuangalia video ya Zuchu. Drop comment yako tuambie nini maoni yako kupitia e-trend ya Rick Media. It's your boy Mr. Update. Hala.